Karibu ndani ya Simulizi Club, ni Malkia wa Sauti nikiwa nawe moja kwa moja nikikuletea simulizi tamu zenye mafunzo, burudani na msisimko wa kipekee. Usikose kila simulizi, maana hapa ndipo nyumbani pa hadithi zinazogusa moyo. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nami kwa nambari za simu 06 83 32 77 32. Usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Malkia wa Sauti, TikTok, Instagram Leilati Mboya, Facebook Leilati Mboya. YouTube utatupata kwa jina la Simulizi Club. YouTube utatupata kwa jina la Simulizi Club. Karibu tuanze simulizi hii mpya kabisa, simulizi mpya na fupi. Simulizi hii inaitwa Mwanadada Alia. Tunaambiwa Alia alikuwa ni mwanadada mrembo, mvuto wake ulikuwa wa kipekee kweli. Alikuwa na tabia ya kupenda wanaume, lakini haswa wanaume za watu. Hakujali kama wanawake ama walikuwa na ndoa au wapenzi. Aliamini uzuri wake unampa haki ya kuchagua popote moyo wake unapomwelekeza. Marafiki walimkanya, wengine walimkwepa, lakini Alia aliendelea na maisha yake ya starehe na tamaa kwa muda sasa. Na alijihisi yuko huru, hakuna cha kumfunga, hakuna wa kumuuliza alikokuwa usiku kucha. Lakini miaka ilisonga, uzuri ukaanza kuchoka na upweke ukaingia taratibu. Alianza kutafakari maisha yake, ndipo alipoamua kutulia na kumrudia Mungu na kuachana na maisha ya zamani. Kwa neema alibahatika kukutana na Yusuf, mwanaume mcha Mungu mwenye heshima, aliyeona zaidi ya historia yake. Walifunga ndoa ya baraka na Mungu akawajalia watoto wawili ambao ni Neema na Tumaini. Leo Alia ni mwanamke wa heshima, mama mwenye upendo na mke anayethamini ndoa yake. Alijifunza kwamba kila mtu ana nafasi ya kuanza upya na baraka hazipotei kwa walio tayari kubadilika. Ujumbe kupitia simulizi hii, maisha hutufunza na rehema za Mungu hazina mipaka. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel yetu ya Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya ama Malkia wa Sauti, Malkia kwenye kasri la sauti. Karibu sana wewe ambaye ulinisikiliza.